Tena tumefika hapa kwa ajili yako. Nataka nichukue nafasi hii ili kukukaribisha kwa ajili ya mafunzo ya Biblia Husema. Mimi ni Mwalimu Wafula wa Siaya nikikusalimu hujambo. Pamoja na mimi niko na walimu wenzangu wawili. Upande wangu wa mkono wa kulia
Ni Elizabeth Mdeheri na wasalimu hamjambo na karibuni.
mkono wangu wa kushoto.
Nami ni Moses Kea na wasalimu hamjambo, karibuni.
Tuweke kwa maombi Mwalimu Moses.
Asante. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru masaa haya ya asubuhi, Sabato yako takatifu. Tumekuja mbele yako ili kusemesana kupitia kwa neno lako. Utufundishe zaidi ya yote Mungu wetu, kwa pamoja nasi, pamoja na watazamaji wetu kwa ujumla, kwa jina la Yesu mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu ya utamu wa Biblia Husema, mashabiki wetu wengi waliwasiliana na sisi na wakatamani sana tuweze kuyarudia mafunzo ya Sabato iliyopita. Kwa hivyo leo tutarudia tu yale mafunzo kwa niaba ya wale ambao wametutumia ombi kwamba walipenda sana tuweze kurudia hayo mafunzo ili wapate kuelewa zaidi. Mada ilikuwa ni matukio yatakayokuja na ishara za nyakati. Matukio yatakayokuja na ishara za nyakati. Tumekuwa tukizungumzia juu ya matukio ambayo yataweza kutokea ndipo Yesu aweze kurudi mara ya pili. Na aliweza kuwa pamoja na wanafunzi wake ambao aliwapatia matukio hayo, aliwaambia ni matukio yapi ambayo yangeweza kutokea ndipo aweze kurudi. Hivi sasa tuko hapa kwa ajili ya hayo mafunzo na tutaweza kujifunza Yesu alisema ni matukio yapi ambayo yatatokea ili aweze kurudi. Alikuwa akitutahadharisha kwa sababu alituambia kwamba manabii wengi wa uongo watajitokeza na hao watajiita kwa jina lake Kristo. Mwalimu Kea, ni ishara ilipotokea wanafunzi walitaka kuchukua muda upi kutoroka?
Naam.
Hizo ishara ambazo Yesu alikuwa akisema.
Katika ishara ambazo Yesu alizungumzia, hakika ni kwamba wanafunzi hawakuwa na muda wowote. Ilikuwa ni tukio ya kutoka papo na hapo na kuweza kuondoka. Ndiposa tunaposoma katika Mathayo 12:38 inathibitisha hayo maneno. 12:38 Biblia inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. 39 akajibu akawaambia, kisasi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Alafu pia unaposoma katika Mathayo 4, alafu niweze kupiga mzaza katika mambo haya yote, ni kwamba katika Mathayo 4:17, Biblia inasema hivi,
Mathayo 24,
ni Mathayo 24,
24:17.
24:17.
Naam.
Asante. 24:17, Biblia inasema, naye aliye juu ya dari asichukue kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake.
18.
Kumaanisha ya kwamba hawakuwa na muda. Kwa maana hawa, na Yesu anaposema ya kwamba aliye juu ya dari asishuke, kumaanisha ya kwamba hawakuwa na muda wote wa kuweza kutoka na kuenda kujipanga au kuenda kuchukua vitu vyao. Ilikuwa ni kutoka saa hiyo na kuweza kuondoka.
18 inasema.
18 nasema, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Haya ni maneno ambayo yanadhihirisha kweli ya kwamba watazamaji wetu, ya kwamba wanafunzi hawakuhitaji muda wowote wa kuweza kujiandaa wala kurudi nyuma kujipanga ili waweze kutoroka. Asante.
Asante sana mchungaji Kea. Hapo tumepata ya kwamba Yesu alisema ya kwamba siku hiyo hata yule atakayepatikana akiwa juu ya dari anajenga, ama yule atakayepatikana akiwa shambani, Hataweza kupata muda wa kurudi nyumbani kwake ndipo aweze kujipanga, bali angeweza kutoroka jinsi ama mahali pale pale alipokuwa. Kumaanisha nini? Kama wewe ni mteule na ulipatikana pengine ukifanya kazi fulani, utatorokea hapo na usonge mbele. Yesu Kristo mwenyewe anajua vile ataweza kukushughulikia. Mwalimu Mdeheri, kando na kuambia wanafunzi wake kutoroka, ni jinsi gani Yesu Kristo alionyesha ukaribu nao na kuwajali kwao?
Asante sana kwa swali hilo. Tunaona ya kwamba Yesu alikuwa anawajali watu wake kwa maana alikuja kuwakomboa. Kwa hivyo ilikuwa vigumu sana kutokuwa karibu nao. Katika hiyo hiyo Mathayo 24 mstari wa 20, alafu tutaenda Luka 14:17, tutaona mambo hayo ambayo Yesu aliweza kuyaonyesha kuwa ukaribu naye. Sijui kama ni Luka.
Biblia inasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Aliwaonyesha ya kuwa ukaribu wa kuwa nao kabisa, ya kwamba ikifika siku ya Sabato na shida hiyo iwatokee, kwa sababu aliwaambia mtakapoona matatizo haya yakija, chukizo la uharibifu, wale Warumi wakija kuhusuru mji, basi torokeni, kwa sababu yatakuwako maangamizo makuu. Na tunaona anawaambia kwamba ikikuwa siku ya Sabato wasingeweza kukimbia kuenda mahali popote, isipokuwa tu wangekamatwa. Ndiye akawaambia basi ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato ama wakati wa baridi, kwa sababu baridi haiwezi kuruhusu kwenda mbali. Na katika Luka 14:17 inasema
13, 13, 17, 13, 14 hadi 17.
sasa nitaanzia 13
Luka 13, 14 hadi 17.
hadi 17.
Biblia wacha nikusomee. Inasema, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita sifanyazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato.
Kwa hiyo tunaona ya kuwa hapa anasisitiza ya kwamba katika siku ya Sabato wasingepaswa kutoka, wangekuwa pale. Though wenyewe walikuwa wameshikilia Sabato. Lakini mimi ningependa kusoma ule mstari wa 17 wa sura ya 14 ya Luka. Inasema kwamba akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati wa karamu ambao imeandaliwa, watumishi wanatumwa kuwaita watu. Na kabla wawaite, lazima matukio haya Yesu alisema yatokee. Kwa hivyo ni lazima wanafunzi wangeweza kumsikiliza Yesu ya kwamba wawe tayari kutoka hata katika siku ya Sabato, wafanye maombi kwa bidii ili Sabato ikiingia wasipatikane, maana wangeshikwa. Na wakati wa baridi huwezi ruhusiwa. Kwa hivyo kulingana na utumishi ambao Yesu aliweza kuleta ni sawa na kualika watu wake, kwa sababu haya matukio yalikuwa yanatokea mwisho ambazo watu wake wangepaswa kujiandaa kwa karamu inayokuja. Asante.
Asante sana Mwalimu Mdeheri. Katika Mathayo hii ambayo tumesoma, Mathayo 24 aya yake ni 20. Yesu ametaja siku ya Sabato na ananifurahisha sana akitoa onyo kwamba siku hiyo kukimbia kwetu isiwe ikaja kuwa siku ya Sabato. Na tukiangalia sana siku hizi Sabato imechukuliwa tu kama siku kawaida, lakini hapa Yesu ambaye Bwana wa Sabato anasema kutoroka kwetu siku hiyo isije ikawa siku ya Sabato. Na utapata Sabato ndio siku ya kwenda matanga, Sabato ndio siku ya kufanya harusi, Sabato ndio siku ya, yani sherehe za kila aina zinafanyika siku ya Sabato. Lakini hapa tayari Yesu ametoa onyo kwamba kutoroka kwetu isije ikawa siku ya Sabato. Mwalimu Kea, ni majaribio yapi Yesu alitabiri yangetokea?
Naam.
Majaribio.
Ambao Yesu
Majaribio ambayo Yesu alitabiri ambapo yataweza kutokea kabla kuja kwake.
Ndio.
Na ni kweli ni kwamba sasa hivi wengi wetu tumengojea marejeo ya Yesu kuja mara ya pili. Kuna uwezekano hata wengine wamekata tamaa. Yesu ametupa muda huu wote ili ya kwamba tuweze kutubu na kila mmoja wetu aweze kumrejelea yeye. Kwa maana ikiwa muda huo ungeweza kufupishwa, unapata ya kwamba hakika hakuna awaye yote angeweza kupona. Unaposoma katika Mathayo 24:21 inasema ya kwamba kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haitatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa. Unapata ya kwamba haya ni matukio ambayo Yesu alizungumzia yatakayotokea kabla ya kuja kwake. Kutakuwepo na dhiki kubwa, taabu, shida zitakuwepo. Pia unapoendelea kusoma utaweza kugundua ya kwamba magonjwa ambayo hayana tiba yataweza pia kutukia. Kama vile sasa hivi tunapoangalia ugonjwa wa corona, pia ni miongoni mwa maradhi ambayo Biblia imezungumzia, na ni baadhi ya mambo ambayo imezungumzia ambayo yataweza kutukia kabla ya Yesu kurudi mara ya pili. Naposoma pia katika Danieli 12 mstari wake ni wa kwanza, inasema ya kwamba wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, ambapo pia mtumishi wa Mungu Mathayo pia ameweza kunukuu akisema ya kwamba wakati huo kutakuwa ni wakati wa taabu, mfano wake hautakuwepo tangu ilipokuwepo kuwa taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hivyo unapata ya kwamba Danieli anapozungumzia juu ya mambo ambayo hayana budi kuweza kutokea siku za mwisho, na anaposema kwamba kutakuwepo na taabu kubwa, lakini anamaliza pia na kusema ya kwamba ni heri wale ambao watapatikana ya kwamba majina yao yameandika katika kitabu kile. Kitabu gani hicho? Pia unaposoma katika 20:12, kitabu cha Ufunuo 17 pia utapata ya kwamba ni kitabu cha uzima. Na pia unaposoma vizuri katika kitabu hicho cha Danieli na Ufunuo, kwa sababu vitabu hivi viwili vinaoana, inamaanisha ya kwamba Biblia inasema ya kwamba hakika hakuna mtu yeyote yule atakayeenda mbinguni ikiwa jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo tujitahidi zote ya kwamba majina yetu yaweze kuandika katika vitabu vya uzima. Kwa maana unapomkubali Kristo kuwa Mwokozi katika maisha yako, jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima.
Asante Mwalimu Kea.
Labda mwalimu kuongezea hapo kidogo katika Ufunuo 7:14.
Na Mwalimu Dehere. No, ndio.
Tumesikia kwamba kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi kuwako katika dunia hii tangu taifa liweko. Sasa wale watakaopatikana ambao wamekombolewa kama Mwalimu Kea alivyosema, tunasoma katika Ufunuo 7:14 inasema,
Biblia inasema, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefufua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Kwa hivyo tunaona kuna wale watakaookolewa ambao watapatikana katika kitabu cha uzima, ya kwamba hao watakubalika tu kupitia damu ya Yesu Kristo, ambao yani wale waliomkubali Yesu wakafanya wakabadilishana maisha yao, wakampatia Yesu na Yesu akawapatia maisha yao. Na mavazi yao ni haki ya Kristo ambayo ilinunuliwa kwa njia ya damu ya mwana kondoo. Alafu nikitaka kumalizia hiyo sehemu katika Ufunuo 12 mstari wa 6 anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kanisa litapitia mateso mengi kama vile tumesikia kwamba hao ndio watakatifu watakaopitia katika dhiki.
Na dhiki hii hailiwapati watu wengine, ni watu ambao wamemheshimu Mungu wakishika amri zake na wanaitunza Sabato. Umesikia kwamba waombe isiwe siku ya nini?
Sabato.
Ya Sabato. Kwa hivyo mateso yale yaliyokuwa wakati ule yatajirudia tena katika kizazi chetu hiki, na hiyo ni ahadi Mungu ameahidi na itakuwa. Mwalimu, asante. Nitaka kuongeza tu hapo.
Asante sana. Mtazamaji, hayo ambayo tunayapata kutoka kwa Biblia ni mambo ambayo yanakithiri dunia kwa hivi sasa. Ukiangalia katika kila nchi ya dunia kuna shida moja au mbili inayokumba sehemu hiyo. Kwa mfano, nikikupatia nchi ya Japani, juzi bahari ilijaa mpaka ikatapakaa kwenye miji mikubwa. Magari yalikuwa yakisombwa, nyumba zilikuwa, yani mtu akiamka ni maji tu ndani ya nyumba. Hivi sasa kuna njaa karibu kila mahali. Alafu uchumi nao umezoroteka, kila mtu analia. Kumetokea na mitetemeko ya ardhi. Hayo yote ni malilio ambayo yanamkumba binadamu, na hizo ndizo dalili ambazo Bwana Yesu Kristo aliweza kutabiri ama kutuonya kwayo kwamba zitaweza kutokea ndipo aweze kurudi. Mwalimu Mdeheri, kuna jambo hapa ningependa pia uweze kuwajuza watazamaji wetu, ni kwa ajili ya kina nani kipindi cha Rumi ya Kishenzi kingefupishwa?
Naam mwalimu. Asante sana. Tunaona ya kwamba dhiki ililetwa na wakati ule wa zama za giza ama Dark Ages, na taifa la Kirumi ya kishenzi ambao walipigana vita kwa wale watu wa Mungu na hata wakawaua wengi sana. Sasa kipindi hicho kimefupizwa kwa ajili ya kina nani? Ama Rumi ya kishenzi itafupizwa kwa mateso yao kwa watu wa Mungu, kwa sababu historia inajirudia na lile Mungu amesema mpaka litakuwa. Uamini usiamini, ukubali usikubali, hivyo itakuwa. Tutasoma Mathayo 24 mstari wa 22 ambao tutapata hapo maneno ambayo ni kwa ajili ya kina nani. 22 inasema, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hizo siku za mateso na dhiki hiyo ambayo haijawahi kuwako itafupizwa kwa sababu ya watakatifu, wale ambao watapitia mateso makali. Angalia sasa mstari wa 13 wa hicho hicho kitabu, na mimi nitasoma. 13 inasema hivi, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kumaanisha ni lazima kuwepo na uvumilivu. Kama hivyo ni vigumu sana. Unaona hata saizi kazi zimekuwa shida, lazima ufanye kazi upate fedha za kujikimu kimaisha. Saizi ni kugumu sana. Sasa hii hali itaongezeka, itaongezeka, itaendelea, itaendelea mpaka utapata ya kwamba wale ambao tumekimbilia loan tumeshindwa kulipa, vitu vyetu vimechukuliwa, tumekosa namna yoyote. Kwa hivyo hali itaendelea kuwa ngumu na dhiki hii ni kubwa, lakini anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kumaanisha mateso haya si ya mchezo, ni makali sana sana sana. Asante.
Asante Mwalimu Mdeheri. Mwalimu Kea alitangulia kusema ya kwamba kuna wale ambao tayari wamepoteza matumaini, kwamba wamesikia mahubiri ya kwamba Yesu atarudi, Yesu atarudi, wamekuwa wakijiuliza, na huyu Yesu ambaye anahubiriwa atarudi ni lini atakaporudi? Lakini mtazamaji mpendwa, hebu erevuka, muombe Mwenyezi Mungu akupatie macho ya kiroho uyaone yale yanayotendeka katika kila pembe ya dunia. Hizo ni ishara ambazo Yesu mwenyewe alisema ya kwamba hizo ishara zitakapoonekana tujue ya kwamba kurudi kwake kumekaribia. Mwalimu Kea, ni udanganyifu upi Kristo alituonya dhidi yake?
Naam.
Kuna madanganyo ambayo Yesu aliona watu wangeweza kudanganywa, ndiposa akaweza kutoa onyo. Ni udanganyifu upi huu ambao Kristo alituonya dhidi yake?
Asante sana, nashukuru kwa sababu Yesu kabla kuja kwake ametuarifu na ametuonya mapema Kwa maana kabla kurudi kwake ametuambia kwamba unaposoma Mathayo 24:24 inasema ya kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kabla kuja kwake makristo wa uongo na manabii wa uongo watakuja kwa jina lake, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Unapata kwamba hii ni Yesu amezungumzia, na ni baadhi ya ishara ambazo tumekuwa tukiziona. Wewe pamoja nami mtazamaji wetu, najua kwamba pia wewe ni shahidi. Tumekuwa tukiona katika runinga, tumesikia pia katika redio, tukipata ya kwamba kuna wale ambao wanajiita wao ni Kristo, wengine wanasema ya kwamba wana uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo ni zaidi ya uwezo wa wanadamu. Ndiposa Yesu akatuonya mapema akasema ya kwamba tunapoona mambo kama haya yanapotukia, tujue ya kwamba mwisho u karibu, lakini bado la haya tumeweza kuyaona. Na mwisho, jambo ambalo linanifurahisha katika Mathayo 24 ni mstari wake wa 36, ambayo Biblia inasema ya kwamba walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kumaanisha ya kwamba wapendwa, na tuna furaha sana kwa sababu Yesu ametuandaa mapema na tumeweza kufahamu ya kwamba hakika tutakapoona matukio kama hayo yanapoendelea, tujue ya kwamba mwisho unakaribia. Lakini kuja kwake Kristo, usidanganyike mtu akwambia kwamba Yesu anakuja siku fulani. Hiyo ilisababisha mwaka fulani, natumai ilikuwa ni mwaka wa 2010, 2012 kama sijakosea hapo, ambapo kuna mtu alijitokeza akihubiri ya kwamba Yesu anarudi, watu wakauza mali zao, watu wakaharibu vitu wakijiandaa ya kwamba Yesu anarudi. Kweli kabisa, ikiwa Yesu anarudi, hiyo utajua ni udanganyifu mkubwa kabisa, kwa sababu Yesu kama anarudi, kila ambacho unastahili kufanya ni wewe kuungama dhambi zako ili ukutane na Yesu wako. Si kusema ya kwamba uuze vitu zako ama ukule raha kabla Yesu arudi. Asanteni sana.
Shukran. Kwa hivyo tunawaona ya kwamba Biblia ama maneno ya Yesu mwenyewe ni yanakamilika, sio kama yanakamilika jinsi alivyosema. Hivi sasa kuna wale ambao wamejitokeza na wanajiita kwa jina la manabii.
Manabii.
Wengine hata wanaenda hatua wakijiita Yesu mwenyewe, wengine wanajiita Jehova, wengine wanajiita Mungu. Hayo ni yale ambayo Yesu aliweza kutuonya dhidi yao kwamba yataweza kutokea, na tunapoona mambo kama hayo yakitokea, tuchukue tahadhari, tujiweke tayari, kwani yuko karibuni ataweza kurudi. Mwalimu Mdeheri akijibu swali kuhusu ishara za kurudi kwake na mwisho wa dunia, je, Yesu alisema nini?
Na
Ni mambo yapi aliyasema kuhusu ishara za kurudi kwake na mwisho wa dunia?
asante. Asante. Nafikiri tutaangalia sisi sote kitabu cha Luka 21 mstari wa 25 na 26 ambayo inasema hivi: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoyapata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Mambo ya kutiwa giza kwa jua na mwezi yalishatokea, si ndio?
Naam.
Kutikisika kwa dunia, uvumi wa bahari, yote haya yameshatokea. Tuliona tsunami. Ilikuwa mwaka gani mwalimu?
Siwezi kumbuka, lakini kama miaka 5 hivi ya nyuma.
Basi tsunami ilikuwa na uvumi wa bahari. Bahari ilivuma kwa nguvu, ikamwaga maji nje, ikaua watu, ikachukua majumba na mambo mengine mengi mengi hata saizi yanaendelea. Kwa hiyo haya yote Yesu alisema msukosuko utakuwa juu yake. Watu watavunjika mioyo kwa hofu. Kweli saa hii kuna hofu ya ajabu. Tunasema itakuwaje, mpaka mtu anashindwa utafanyaje.
Na nasema ya kwamba mambo mengi yataupata ulimwengu. Kwa sababu hiyo, hizo nguvu za mbinguni ndio zika, na haya yote yataweza kutokea. Ni mambo mengi sana yametokea siku za mwisho. We, mtu anaamua kuoa binti yake. Nasikia katika nchi ya UK wamehalalisha katika bunge ya kwamba si dhambi baba kuoa mtoto wake, hata mama kuolewa na mtoto wake kijana.
Jambo la kusikitisha kabisa.
Wamehalalisha katika bunge. Sijui wewe mtazamaji unaona nini hapo? Angalia vyombo vya habari, angalia katika mitandao utaona. Yaani ati si dhambi mimi nikiolewa na mtoto wangu kijana ambaye nimemnyonyesha, nimemsomesha, amekuwa, nimempeleka shule, amesoma, anafanya kazi, anirudie kuwa mke wake, na mchungaji akubali kutuunganisha mimi na kijana yangu, wewe na msichana wako mkubwa. Mimi nilikuwa nasema kwamba wazee hawaoni shida, lakini sisi mama, nisimame na kijana yangu ati naolewa na yeye, haiwezekani. Lakini wanaume nafikiri hawana shida sana, kwa maana mambo haya yanaendelea hata kabla UK wapitishe. Kwa hivyo tunaona dhambi ya mwanadamu inazidi kupanda juu. Watu wanavunjika moyo wanapoona mambo kama haya. Wanasema sasa tunaenda kuishi wapi? Kama bunge imepitisha na wao ndio wataanza. Kumaanisha serikali inaongozwa na wao. Wanapoanzisha, wewe raia utakataa, utaamua. Na wengi wapotofu wa nia na mawazo watakubaliana na watafanya. Utaona katika vyombo vya habari maharusi yakifunganishwa mtu na mama yake. Kwa hivyo ni dhambi ya kutisha, ni dhambi za maajabu. Yaani watu kama wanyama. Wewe unapofuga ng'ombe, ng'ombe huyu anabeba mtoto tumboni, anajifungua ndama, ndama wa kiume. Huyu ndama akifikia umri wa kutaka bibi, anarudi kwa mama yake na anazaa. Sasa ndio maisha ambao mahali tumefikia watu wa Mungu. Kwa hiyo tumekuwa kama wanyama. Hatusemi ya kwamba Yesu alisema zamani zile, hapana, ni hizi zetu. Mambo haya yanaendelea saa hii. Kijana anaua watoto bila sababu. Anaua akiweka hapo, anaua akiweka hapo. Haya mambo wewe umeshuhudia. Na mambo haya yote yanaletwa misukosuko na muwasho wa masikio ya watu wanao wakaaji wa hii dunia, mimi nikiwa mmoja wao. Kwa hivyo ni neema tu peke yake ya Mungu itakayotusaidia kusimama, mwalimu na wewe msikizaji mwenzetu, mtazamaji wetu. Asante.
Mtazamaji, mambo haya sio mambo ambayo ni mazuri kuyaona na kuyasikia yanapofanya. Unapoyaona yakitendeka, unapoyasikia yakizungumzwa katika karibu kila pembe ya dunia, mambo haya yanatokea. Sasa wewe ni tahadhari gani unayochukua? Tujue ya kwamba kurudi kwa Yesu mara ya pili kumekaribia mno. Ikiwa unasikia umesema ni UK wamehalalisha mama kuolewa na kijana wake. Tangu lini hiyo ikatokea? Ni jambo ambalo lina kera mno. Mwalimu Kea.
Naam. Naam.
Sijui baba yake atakuwa wapi. Najua baba ya huyu kijana akishuhudia mama anaolewa na mtoto wake.
Hivi karibuni watahalalisha pia nikiwa na mvulana na msichana waoane tu, kwa sababu hawaoni ubaya hapo.
Hapo sasa ndio dunia imetufikisha. Na ukisikia dhambi ya mwanadamu ilizidi usoni
machoni pa Mungu.
Machoni pa Mungu kama wakati wa Nuhu, hivyo ndivyo ilikuwa hata ule wakati. Kwa hivyo jua tu Yesu yu mlangoni, amefika kabisa.
Na mambo kama haya yakitendeka, Mungu hawezi kuyavumilia kamwe. Mwalimu Kea, Ni lini kwa mara ya kwanza ishara hizi zingetokea na zilikuwa zipi?
Naam.
Ni hizi ishara zilikuwa zipi na zingetokea kwa mara ya kwanza lini?
Hakika mambo haya Tunayoyasoma wapendwa, mambo haya mengi yameweza kutukia, matukio haya ambayo tunajifunza, na haya inapoendelea kutukia tujue ya kwamba mwisho u karibu. Niruhusu nisome Wakorintho wa pili 11:14. Biblia inasema ya kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano wa malaika wa nuru. Unapata kwamba katika nyakati za mwisho shetani mwenyewe anajigeuza aonekane ya kwamba yeye ni malaika wa nuru, na ili hali yeye ako ndani ya giza. Kwa nini? Na pia utaweza kuona kupitia kwa watumishi. Ndiposa kama vile walimu wangu wa kwanza wametangulia kunena ya kwamba matukio ambayo inatukia, unapata ya kwamba baba anaoa binti yake. Haya ni matukio ambayo Yesu aliweza kuzungumzia. Na pia unapata ya kwamba shetani huyu anajigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Na kwa sababu hiyo unapata ya kwamba ni rahisi sana upate watumishi wahubiri kama sisi tunaohubiri neno la Mungu. Leo tunahubiri, unapata ya kwamba mhubiri anahubiri leo vizuri, alafu kesho unapata ya kwamba amefumaniwa akiwa na mke wa wenyewe. Hiyo ndio baadhi ambayo Yesu anazungumzia. Na mstari wa 15 anasema ya kwamba basi si neno kubwa watumishi wake na wakijigeuza wao mfano wa watumishi. Lakini tunashukuru kwa sababu wale ambao tunajitambua kwamba tu watumishi wa Kristo, tunapata ya kwamba mienendo na tabia yetu inaashiria ya kwamba hakika Kristo yu ndani mwetu. Lakini wao ambao wanajifanya kuwa ni kondoo kumbe ni mbwa mwitu, wao ndio katika Paulo amezungumzia mstari wa 14, wamejigeuza kujifanya wao ni malaika, wao ni nuru. Watasimama leo hii na kuhubiri vizuri, alafu kesho unapata ya kwamba wamesini mahali fulani. Alafu hao ndio wanaharibia watumishi wa Mungu jina, wakisema ya kwamba wachungaji siku hizi wamekuwa ABC, wamekuwa wabaya sana. Sio, ni lazima pia tuweze kutofautisha. Kuna wale watumishi wa giza na watumishi wa nuru.
Asante mwalimu. Mwalimu Mdehere.
Mwingine alisema kuna wachungaji na wachunguzi. Kuna wachungaji wa kondoo na wachunguzi wa kondoo.
Naam.
Sasa hao ndio mwalimu, sitaki kuendelea na hilo, lakini nataka kusema katika Ezekieli 32:7 na Ufunuo 6:12-13. Mwalimu tanifungulia Ufunuo 6:12-13 na mimi nitasoma Ezekieli 32:7 inayosema hivi: nami nitakapozimisha nitazifunikiza mbingu na kuzifanya nyota zake kuwa giza, nami nitalifunika jua kwa wingu, wala mwezi hautatoa nuru yake.
30.
Hapo ndio mwisho ulianzia, na ishara hizo zilianza kuonekana hapo mwezi ulipotiwa giza na jua. Giza ilikuwa nene sana, hata wakati ambapo nyota za mbingu zilianguka katika na tetemeko kuu la Lisbon. Hayo ndio yalikuwa mwanzo wa ishara za siku za mwisho. Msomee Ufunuo mwalimu.
Ufunuo 6:12 na 13 inasema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi.
Na 13.
Jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. 13, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake ukiwaswapo na upepo mwingi.
Utikiswapo na upepo mwingi, mti wa maembe mapooza, yani yale maembe ambayo hayajakuwa yanaanguka mengi sana.
Ukitikiswapo. Naam.
Sasa anasema ya kwamba dalili za kuja ama ishara za kwanza kabisa zilizokuwa zinaonyesha kurudi kwa Yesu zilikuwa ni hizo: kuanguka kwa nyota, matetemeko na kuvunjika moyo kwingi sana kulikuwa kunaonyesha mwanzo wa nini?
Naam.
Wa kuja kwa Yesu. Giza ambalo liliweza kutokea, na ni mchana bwana, lakini giza ilitanda kabisa katika mbingu. Mbingu ilifunika na jua likafunikwa, mwezi ukawa damu. Tulikuwa tunaweka maji kwa kalai tunaangalia, Kweli ukiangalia mwezi ama jua, hakuna mwezi imegongana. Tukawa tunasema mwezi na jua zimegongana. Kwa hivyo hayo ndio yalikuwa ishara ya mwanzo wa siku za mwisho ama dalili za kuja kwa Yesu. Sasa sijui nini imebaki. Mimi nimeona katika hesabu yangu, nikihesabu matukio naona yameisha. Kwa sababu kama hayo majanga, matetemeko ya ardhi makubwa, nyota kuanguka kama lile tetemeko kubwa la Lisbon, nyota zilizoanguka, yote haya yameshapita. Sasa kitu kimesalia, unaona saa hii upendo wa watu wengi umepoa juu ya Mungu, jina la Mungu halitajwi. Mahubiri mengi yameisha, yanaendelea kuisha. Mpaka watu wanauliza roho wa Mungu siku hizi alienda wapi? Watu wanauliza. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimebaki. Kama ni dhambi imehalalishwa machoni, wanaume wamehalalishwa waoane na wanawake wamehalalishwa waoane. Haya, hiyo ilikuwa imebaki sehemu ya wazazi na watoto, inahalalishwa sasa kwamba mzazi aoe mtoto wake na mzazi aolewe na mtoto wake. Hiyo inaendelea kuhalalishwa. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo limebakia, mtazamaji wetu, ni kumtazamia Yesu akirudi mara ya pili, ama dhiki ile kubwa ya mauaji makuu ya watu watakaosimama katika ukweli. Hiyo ndio imebaki peke yake, na baada ya hiyo miaka 3.5 mateso itaendelea kwa wale watu ambao tumewasoma watakaovumilia mpaka mwisho, ambao watapatwa na mateso ya Rumi ya kishenzi ambayo yatarudiwa. Ikishaisha hiyo, Yesu atakuwa mlangoni akirudi. Kwa hivyo ninakualika na ninampendekeza Yesu moyoni mwako, utoe maisha yake kwake, umungoje akupe uvumilivu, akuvize, akuvike, anivike vazi la haki yake ambalo limesafishwa kwa damu yake. Amina.
Asante sana Mwalimu Mdeheri. Kwa hilo hilo tukio la jua kutiwa giza, nakumbuka mwaka wa 1974 kama sijakosea, nilishuhudia mimi mwenyewe. Kuna wakati ambacho kipindi kilikuwa giza kabisa, na hata wachungaji waliopeleka mifugo malishoni waliweza kuwarudisha hao mifugo nyumbani wakidhania giza imeingia. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ile dhiki ambayo imebakia ni ile ambao Yesu mwenyewe alisema ya kwamba haijawahi kutokea duniani wala mahali popote pale. Hilo ndilo tutakabiliana nalo. Je, wewe uko tayari ama utaenda pamoja na dunia? Ningependa tuweze kuomba pamoja nawe ili Mungu azidi kutufunulia zaidi, tuwe macho tukiyaona haya mambo ambayo yanatendeka, nasi tuchukue tahadhari ya kujiweka tayari. Mwalimu Mdeheri, tuweke kwa Mungu.
Shukuru Mungu wetu kwa ukuu wako na uweza wako. Asante kwa kutupenda upeo, kutuonyesha mambo ambayo yako wazi saizi duniani, tunayaona na kuyasikia kwa macho yetu. Mambo ambayo ulitabiri miaka mingi kabla ya kuzaliwa kwetu na hata kabla ya kurudi kwako. Matukio mengi ambayo ulisema tuwe macho yametokea yote. Tunangoja dhiki iliyo kuu kwa watu wako. Ulisema ya kwamba hautawaacha, utasimama upande wao. Tunaomba tuwe pamoja nawe na mtazamaji wetu, usimame upande wetu nasi tusimame upande wako. Unapowatayarisha watu wengi kwa ufalme wako na kwa dhiki inayokuja, usitusahau. Uwe pamoja nasi, endelea kutufundisha, tupiganie dhidi ya dhiki ya hii dunia, matatizo ya hii dunia, hali ya uchumi na mambo mengi yanayotukatisha tamaa, utusaidie kwayo. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.